Sasa nataka niwaambie, ya kwanza ni kutenda matendo mema.
Aha.
Ya pili ni maombi.
Maombi. Kwa hivyo ya kwanza tujifundishe sasa, ukiwa unaangalia ile kioo ambayo sasa ulikuwa unaangalia pale, sasa ulifundishwa jambo la kwanza matendo mema.
Maombi. Yes, watu watende matendo mema. Alafu maombi.
Jambo la pili maombi.
Yesu maisha yake mengi sana, hata miaka yake mingi alitumia kwa maombi.
Aha. Amen. Aha.
Alafu kesha,
Jambo la tatu kukesha tukiomba.
kwenda kesha. Yesu alikuwa anaenda kesha usiku kwa mlima, kukesha kuomba mpaka Mungu Baba anampa nguvu.
Amen.
Msikilizaji, kama huombi, kama ukeshi, mimi experience ile nilipata pale, sidhani unaenda mahali popote.
Aha.
Na ni kukuonya na kuonya sasa.
Aha. Ukweli.
Jambo ingine nilisikia pale ya nne ni utoaji wa tithe.
La nne. Aha. Aha. Kutoa tithe.
Tithe ni fungu la 10.
Oh my God.
Na hiyo Mungu anasema ni takatifu kwake, na kitu Mungu ameita takatifu usicheze nayo.
We tithe. Aha.
Tithe ni takatifu.
Amen. Amen.
Na kama ukiiba, Mungu anasema amekulaani.
Ni la nne. La tano.
Ya tano ni kuenda kanisani ukiwa umechelewa.
Aha. Ala la la la. Kutoselewa church.
Kanisa ni hekalu ya Mungu. Na hata wakati Mungu aliambia Musa sanduku ya Torati iwekwe pale, alisema hekalu yake watu wasicheze nayo. Na akiwaita waambie kesho tukutane, anawaambia saa ile watakutana.
Revelation sijui kama ni 20 ama ni 22 inasema, 16 inasema ati Yesu ndiye alisema, mimi Yesu ninemtuma malaika wangu aitangulie kanisa.
Yes.
Kwa hivyo kanisa liko na malaika wake. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Leo nimekuja tena na mtumishi wa Mungu na ili tupate kuendelea. Majina yangu naitwa Apostle Mureithi na niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Na hudumu hapa kanisani kwetu hapa Safina Glory Church Utawala. Tunakukaribisha hata wewe pia, Mungu akikusaidia ukuje tushiriki pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, leo tunakuja kwa TV ya Safina tukiwa na mtumishi wa Mungu na ili apate kukushuhudia mambo kadha wa kadha ambaye Mungu anemfanyia. Jambo la kwanza, ako na testimony yake yeye mwenyewe ya kupona. Yeye ndiye ambaye niliwaambia wakati mmoja, ambaye tunaendelea kuona kwa maruninga ya kwamba alikuwa amekaa miaka 5 akiwa analala kwa mattress, akiwa yeye anapelekwa hospitali na mattress. Na sana leo ako na testimony ambaye ako naye, maana alienda kaangaliwa na daktari wake akamwambia kwamba hata yeye mwenyewe daktari anashangaa vile Mungu anemponya. Kwa hivyo katika hii testimony tutakuwa na testimony ya maisha yake vile Mungu anemtendea tu, tutakuwa na ingine testimony ya yeye kwenda heaven masaa mawili wakati alikuwa anapatwa na ule ugonjwa. Na niko na imani Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Acha tumjue mtumishi wa Mungu na ili tupate kuendelea kwa jina la Yesu. Tuambie majina yako yenyewe mchungaji.
Amen.
Ikiwezekana mtu wa Mungu aweza kutuambia hata ile kazi ambayo unaifanya na Mungu atakubariki.
Asante. Bwana asifiwe sana wasikilizaji. Mimi naitwa Frederick Kiarie.
Yeah, amen. Hallelujah.
Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi nafanya kazi ya utafiti kule Kemri. Na nashukuru Mungu kuwa katika Safina mchana wa leo.
Hakika.
Ili niweze kupeana ushuhuda jinsi ambavyo Mungu amenifanyia.
Amen.
Nataka niwaambie Mungu yupo hai na anaishi.
Yeah. Amen.
Na anatawala maisha yetu kila siku tunapoishi pia.
Yes.
So mimi nataka niwape ushuhuda jinsi ambavyo ilitokea.
Aha.
Nikapelekwa mbinguni masaa mawili.
Hakika.
Na jinsi nilivyofunzwa huko mbinguni.
Aha.
Experience niliyopata.
Hakika.
Na vile nimekuja hapa na tangu siku hizo yale experience nimeendelea kupata.
Hallelujah.
Ilikuwa mwaka wa 2015. Mwezi wa 4.
Aha.
Ndio mambo ilianza.
Aha.
Maisha yangu ya maombi ilikuwa imeenda chini kabisa.
Aha.
Na nitakuguzia baadaye importance ya maombi.
Ni kweli.
So maombi yangu ilipoenda chini kabisa, siku moja niliamka, nikasikia sauti imeniambia nyuma yangu, Kiarie omba. Nikajua hiyo ni sauti ya Mungu.
Sasa wakati uko nyumbani.
Sasa hiyo niko nyumbani mchungaji.
Aha.
Sasa nikatoka nikaenda kazini kama kawaida. Nikachukua leave ya 21 days.
Aha.
Nikaenda kanisani mara moja.
Hakika.
Na nikaanza maombi ile niliambiwa niombe.
Aha.
Kila siku niko kanisani na msifu Mungu, naomba, na tubu dhambi zangu na wasamehe watu.
Hakika.
Na kumbe nilikuwa natayarishwa bila kujua.
Aha.
Sababu wakati nimemaliza maombi na kurudi kazini tarehe 11 Mei, sasa after one month, nikiwa kazini nikasikia kutapika.
Ni kweli.
Nilikuwa nafanya kazi yangu ya PhD kwa kompyuta. Nikasikia kutapika na kichwa inaniuma. Nikafikiri niende nyumbani nipumzike na nikule nipumzike. Nikienda nikiendesha gari ilikuwa shida kubwa sana, sababu mwili ulikuwa umeanza kupata shida. Lakini nilipata
Na ni shida gani sasa hiyo unatuambia, mtumishi?
Nilikuwa sasa nimeanza kuganda mwili wote. Nikifinya mafuta, mguu inakatalia kwa pedo ya mafuta. Gari inakimbia kabisa. Alafu after maybe sekunde kadhaa nasikia mwili imeregea. So nafunga brake. Hivyo ndivyo nilienda mpaka nyumbani. Na nilipofika mahali kulikuwa na mteremko.
Hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuanza kupata stroke upande wake mmoja. Aha.
Sasa nikiwa kwa gari stroke ilikuwa imeanza kuja polepole na sikuwa najua. Nikiwa kwa mteremko niliona gari itaanguka kwa mtaro. Nikafunga dirisha zote za gari. Mimi nikaanza kushout at a very high voice nikisema, "Yesu nisaidie." Hivyo ndivyo nilienda mpaka nyumbani nikiita jina la Yesu nikisema nisaidie.
Aha, aha.
Na nikaenda nikafika nyumbani, nikapaka gari, nikapanda stairs second floor, nikafungua nyumba, nikaingia, nikaweka chakula kidogo, nikaketi kwa kiti, nikakula, nikapata nguvu kidogo. Lakini ni wakati nikikula sikuwa najua stroke ishanigonga. Nilikuwa tu nakula na amani. Ndiposa zaidi nimemaliza kukula, ndivyo niliamka ili niende nipumzike kwa kitanda. Lakini nilianguka pande ya left.
Ukaanguka.
Nikaanguka na pande ya left. Alafu kichwa yote, uso yote ikaturn left. Na nikaanza kutoa mate mingi sana kwa mdomo. Kuna mama alikuwa anakujanga kuosha nguo na kupika chakula, alikuwa ameingia saa hiyo.
Ni kweli.
Wakati ameona nimeanguka akaanza kupiga nduru. Mimi sikutaka makelele kama mingi kama hiyo. So nikampatia 200, nikamwambia enda ununue chakula ya jioni ukuje upike, na nilikuwa nataka atoke kwa nyumba aache kupiga makelele.
Kwa sababu alistuka sana.
Alishtuka kabisa, hajawahi niona hivyo. Saa ile ameshatoka kwa nyumba, nikafikiri ameenda na hakuwa ameenda, alikaa kwa mlango asikie ama aangalie aone ama nimelala tu. Wakati ameona nimetulia akafunga mlango. Mlango ilipofungwa mimi nikaamka. Sasa siwezi tembea na mguu wa kushoto, siwezi tumia mkono wa kushoto.
Already sasa mguu umekufa.
Umekufa kabisa, siwezi tumia. Sasa nikashika ukuta na mkono wa kulia. Nikaanza kurukaruka na mkono wa kulia. Niende bedroom.
Ni kweli.
Sasa nikarukaruka mpaka bedroom. Sina mkono wa nguvu ya mkono ya kushoto na sina nguvu ya kushoto mguu. Kufungua bedroom na mkono wa kulia, mlango ilifunguka mara moja kwa bedroom. Na sababu sina kujishikilia, nikaanguka kwa sakafu ya bedroom.
Aha, chini.
Chini, na sasa stroke ishanigonga, sasa kichwa imegongwa tena na sakafu.
Sasa ulipoanguka tena kichwa ikagongwa tena.
Kabisa, na nikasikia kitu mbaya imehappen. Wakati huo, wasikilizaji, ndivyo nilisikia ninakufa. Sababu niliona roho yangu inatoka. Nikaanza kutoka polepole pole, na nikajua iko kitu tofauti sio ya kawaida inatoka.
Ni kweli.
Nataka nikuambia mtu akikufa anajuanga. Unajua iko kitu tofauti na happen.
Inaanza.
Mimi niliona nikitokea hapa kwa kifua na tumbo hapa hivi.
Hapa katikati.
Yes. Nikaona Kiarie yule wa roho ameanza kutoka.
Na unajua hata mimi wakati nilianza kwenda mbinguni nilisikia hapa panefunguliwa. Nikajaribu kusikia ni kama ninang'ang'anwa na mimi. Kisha baadaye nikasikia ni kama kuna kitu inetoka. Kuangalia katika mtu wa nje nikaona mtu wa ndani anaona ule ambaye ako hapa nje kimuleithi ambaye analala kwa kitanda.
Sasa nikajiona tukiwa watu wangapi?
Wawili.
Na nikaanza kujiambia mimi tuko wawili.
Yes.
Sasa nikaanza kupanda na juu.
Wasikilizaji, hivyo apostle anawaambia hiyo ni kweli kabisa.
Hakika.
Sababu ili happen kwangu hivyo. Mi nikaona nimeanza kuslide, wale wanajua kuslide ni aje. Nikaslide, roho yangu ikaanza kuslide kutoka kwa mwili huu wangu. Nikaanza kuenda juu. Na mtu akifa ukianza kuslide huwezi ukarudi.
Ni kweli.
Ukishatoka roho yako ukianza kutoka haiwezi karudi. Nikasikia nimeenda mpaka kwa roof.
Aha.
Sasa kwa roof nikajiona nimejaza roof kona zote, ni mkubwa sana. Na mwili yangu naiona pale. So tulikuwa Kiarie wawili vile apostle anawaambia. Kiarie huyu wa roho na Kiarie ile mwili pale. Nataka niwaambie hii mwili ni hema tu. Na hii hema itakuja kubomolewa.
Ukweli.
Na Kiarie yule roho atatoka ama wewe mwenyewe utatoka.
Ni kweli.
Sasa nikiwa pale kwa roof, naona mwili yangu pale chini ikiwa kidogo sana.
Aha.
Swali ya kwanza nilijiuliza ni kwamba mimi mkubwa hivi ndio nilitoshea kwa ile kamwili?
Aha.
Nikarudishiwa kwa Kiingereza nikaambiwa, "Greater is he that is in you than he that is in the world."
Amen. Hakika.
Na hii ni maandiko, hii ni maandiko, nitaenda nikiwaambia maandiko ile imeandikwa kwa Biblia, ile nilikuwa naambiwa. So haikuwa ndoto, ilikuwa ni kitu ya kweli kabisa.
Ni ukweli.
Na nikuambie ukisha kufa na kutoka kwa mwili, msikilizaji, unaona vile unaona kama sasa vile tunaona. Roho yako inaona vitu vizuri kabisa.
Mtu wa ndani anaona kawaida.
Kawaida vizuri, na unakuwa wewe ni wewe mwenyewe.
Oh, Aha.
Kichwa yako ni ile yako, miguu yako ni ile yako, uko wewe mwenyewe.
Ni kweli. Ni kweli.
So wakati niko pale juu ya roof, nikasikia nimeshikwa pande ya kulia na pande ya kushoto na watu wawili. Sasa hiyo nimeona nimesimama.
Ni kweli.
Hata sijalala kule sakafuni. Nikasikia nimeinuliwa, nimeshikwa na tukaanza kupanda juu kabisa kwa speed ambayo sio ya kawaida.
Ni kweli.
Malaika wanaenda kwa speed ambayo sio ya kawaida. Mtazamaji, enda usome Danieli 9:21. Danieli anaeleza vile malaika wanaenda kwa speed. So mi tukaanza kwenda kwa speed kubwa juu sana. Hapa ndio nataka msikilizaji usikie vizuri. Ukikufa kama umeokoka, unachukuliwa na malaika unapelekwa mbinguni.
Ni kweli. Haleluya.
Na mnapanda safari ya juu.
Haleluya.
Lakini ukifa kama hujaokoka, tafadhali ujue ya kwamba utapelekwa chini na mapepo na mashetani.
Hakika.
Utapelekwa jehanamu. So hao watu walionichukua wakanipeleka juu, na tulienda juu mbingu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu.
Mpaka ya tatu.
Na ni mbali sana, mbinguni sio hapa.
Mimi nilikuwa nasikia kunafunguliwa alafu naingia. Wewe ulikuwa unasikia aje? Kwa maana experience inakuwa tofauti.
Ya experience yangu wa apostle ilikuwa ni kwamba mimi nilikuta kumefunguliwa.
Oh, ukapanda.
Nikapanda.
Wewe ulikuwa unekuva basi mwenyewe.
Pale niliwekwa na wale watu wawili, mlango ilikuwa imefunguliwa. So mimi nikaingizwa kwa corridor na wakaniacha hapo. Kwa hiyo corridor tu kama hii.
Sasa unafika mbinguni.
Yes.
Alafu baada ya kufika mbinguni unewekwa mahali ambaye mahali pale unawekwa unaona ni corridor ndefu inaenda hivi.
Yes, haina mwisho hiyo corridor.
Aha.
Ndefu sana, unaangalia macho, unaangalia macho, unaangalia, unaangalia, ni ndefu sana, hatuoni mwisho. Sasa ndio nikasikia hatuendi safari ya juu, ni kuwekwa, nimewekwa chini. Utofauti ilikuwa ni kwamba tukienda safari ya juu, nilikuwa nasikia vile mtu anasikianga akiwa nyuma ya pickup. Ni kama kiupepo kinakupiga.
Nadhani hata yangu mlisikia nikitoa hapo kwa testimony ile inakuja saa 12 nikisema ya kwamba nilikuwa nasikia masikio ngipanda juu. Masikio ya ndani huwa inasikiza, maana masikio ya ndani anakuwaga ni kama wewe mwenyewe. Aha.
Sasa wakati nimewekwa pale, hiyo experience ya upepo ikaisha, nikajiona niko peke yangu. Sasa wale watu wawili wameenda, wameniacha. Yule Kiarie wa roho akaniambia niingie kwa ile corridor. Nikaanza kuingia peke yangu polepole.
Ni kweli.
Nikasikia tena nimeinuliwa na watu wawili, wale wawili tu.
Na nikasikia niko light kama karatasi sasa. Nikaanza kuingizwa kwa ile corridor. Nataka nikuambia msikilizaji, kama hujaokoka ukifika pale, watu wengi hujaribu kutoroka na hawezi wakatoroka warudi duniani.
Ni kweli. Oh my God.
Kuna nguvu inakuvuta uende mbele za Mungu.
Aha.
Huwezi ukapigana na ile nguvu.
Hakika.
Mimi nikasikia napelekwa, napelekwa, nikapelekwa, nikapelekwa na ile Kikuyu tunasema kubebwa keidaya ya. Napelekwa sasa ni kama naonyeshwa huko. Tukaenda safari ndefu sana kwa ile corridor.
Okay. Aha.
Tukaenda kabisa.
Kwa hivyo sasa ni kama highway ya biguni sasa.
Yes, ndefu sana ina mwisho.
Aha. Aha.
Alafu wakati tumeenda, nikasikia tumefuatwa nyuma.
Aha.
Na mtu anatufuata vile unaweza sikia steps za mtu anawafuata.
Ni kweli.
Na nikaona hawa watu wawili hawaogopi ati nani anatufuata. Mimi mwenyewe nikasikia nimeogopa, nikapinduka nyuma niangalie nani huyu anatufuata. Si kuona mtu yoyote. Kitu cha kuchangaza niliona vifurushi ni kama tusanduku. Na ndani yake imewekwa nyota zina shine, vile stars za mbinguni zina shine.
Ni kweli.
Na wakati nimeona hizi vitu na sioni mtu yeyote, zinatufuata peke yake. Nikajiuliza kwa roho, mawazo ya roho, hii ni kitu gani inatufuata?
Ni kweli.
Nikaambiwa kwa mawazo ya roho, hii ni matendo yako mazuri ile ulitenda duniani inakupeleka mbele za Mungu.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Msikizaji, hebu enda usome Revelation 14 na mstari wa 13. Inasema na matendo yao mema yatawafuata, si yatatuongoza, yatatuasha, yatatufuata nyuma.
Ni kweli. Yatatufuata nyuma.
So hiyo ni maandiko niliambiwa. Matendo yako mema yanakupeleka, yanakuasha before God.
Amen.
So wakati hiyo ndio nilishtuka sana, nikajiuliza na Kikuyu, haya kaiguire.
Aha.
Nataka nikajiuliza haya, kwani nilikufa?
Ukiuria na Gikuyu. Amen.
Sasa hiyo nataka niwaambie, huwezi rudishiwa, hata huwezi jibiwa. Sababu ukijibiwa uambiwe yes umekufa, mambo yako imekuishia hapo.
Ni kweli.
So hiyo hata hakuna mtu alinijibu. So si tuliendelea tu na safari. Mimi najua matendo yangu mazuri yananifuata.
Ni kweli.
Na nitafika mahali nikueleze uzuri wa matendo, kutenda matendo mazuri. Yesu akiwa duniani, Biblia inasema alienda akitenda matendo mazuri.
Mema. Alitenda mema.
Alitenda mema. Sio mambo mema yalituokoa sisi wa Kristu, lakini tuliokoka ili tutende mambo mema.
Amen.
Sasa tukaendelea na safari, tukaenda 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 mpaka nikaona ni kama hatufiki. Nikajiuliza tena na wazo ya rohoni, kwani hii corridor haiishi? Nikaona imeisha tu mara moja. Kila kitu kijiuliza mtazamaji inajibiwa hapo hapo.
Ni kweli.
Sasa nikaona imeisha mara moja, nikaona ukuta mbele yangu.
Aha.
Nikaona nimewekwa chini vizuri pole pole. Wale watu wawili wameenda tena.
Sasa unawekelewa mahali.
Mbele ya ukuta.
Aha.
Nimesimama hapo. Na hata sioni, sijui, sioni ati ni mgonjwa mimi. Ile uso ilipinduka kwa dunia, hata sioni hivyo.
Uko mzima.
Niko mzima kabisa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ukitoka kwa mwili unakuwa roho yako niko nzima vile iliumbwa na Mungu.
Hakika.
Sasa kitu ya kushangaza kwa ile ukuta, niliona kutoka kwa right kwenda kwa left, pole pole screen inakuja. Inaziba ile ukuta. Screen ile nikaiangalia. Kumbe hii screen iko hai.
Ni kweli.
Tunaangaliana nayo, tunaonana vizuri sana.
Aha. Ukiangalia unaona ni kama iko hai.
Kama hata inapumua, Apostle.
Amen.
Iko hai kabisa. Nataka niseme hapa hakuna kitu chochote mbinguni kimekufa.
Amen.
Neno linasema hakuna mauti mbinguni. Hata iwe ni mti, hata iwe ni mnyama, ama hata iwe ni mawe, iko hai.
Ni kweli.
Hakuna mauti mbinguni. Saa wakati nimewekwa pale, nilijulishwa kutoka pale nitaenda zaidi ya hiyo ukuta. Na my destiny will be sealed forever. Hatima yangu itafanywa milele na milele.
Yaani itakuwa kwamba wewe sasa ni kuishi milele na milele.
Kuwa judged. Nitakuwa judged forever. Na ukumbuke nimetoka maombi ya siku 10, 21. Kwa hivyo hiyo mambo yote nikiambiwa mimi siogopi. Nasema Mungu, mimi nimetoka maombi, nisaidie. Na pale pale mbele ya ile screen Ijapo inaniona na najua mambo yangu yote yamefichuliwa pale. Biblia inasema hakuna kitu kimefichwa ambacho hakitafichuliwa.
Amen.
Kwa ile screen nikaona mambo yangu yote yamefichuliwa. Ukiitizama tu screen unakumbuka mambo yako yote imefichuliwa. Huwezi ukajificha mbele ya Mungu.
Huwezi jificha.
Yote inajulikana. Hata we mwenyewe unajua nilifanya hivi na nilifanya hivi.
Amen. Aha.
So ile screen tukaangaliana tu. Nikagoja time yangu ifike ya kuenda sasa mbele ya Mungu nihukumiwe.
Aha.
Lakini nataka nikuambia serikali ya mbinguni ni kama serikali ya hapa tu duniani.
Aha. Ukweli.
Utapewa nafasi ya kuongea.
Aha.
So automatically nikajua nina nafasi yangu ya kuongea.
Aha.
Nikasema, Mungu nipanguze machozi kama vile nilipanguza watu wengine duniani.
Aha. Aha.
Sasa nataka niwaambie pia hapa msikilize vizuri. Lolote unasema hata kama uko mafichoni lazima utagive account.
Amen.
Ile ulisema jana, juzi, mwaka juzi, hata miaka yote umeishi, utagive account before God.
Amen. Utatoa hesabu
mbele ya Mungu. Wahubiri, watu wote watapeana hesabu mbele ya Mungu yale mambo wamesema.
Ni kweli.
So mimi nikaambiwa nitoe hesabu. Ni nani I give account. Ni nani nilipanguza machozi wakati nilikuwa duniani. Na hapo hapo nikaanza kufikiria kwa roho, ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni baba yangu, naona wale wote nasema naona hapana.
Ukaona hapana.
hapana.
Yaani kwa moyo wako kuna watu unaona tu kule ndani.
Yes, na nasikia hapana, hapana.
Aha, aha.
Alafu hapo nikakumbushwa na roho.
Aha.
Watoto nilikuwa nasaidia wa yatima. Walikuwa 8.
Wanane.
Walikuwa wanakuja kwangu Saturday na Sundays.
Aha.
Ninasema wapikiwe kuku chapati, wakule washibe kabisa.
Oh my God. Mtazamaji, Matendo mema.
Na hata wabebe. Na hata wabebe ile imebaki. Alafu wakienda wananiambia hawana basi ya kwenda shule. Nikaambia endeni muhesabu mkuje mniambie.
Aha.
So ile pesa waliniambia Sundays kila jioni ule mkubwa wao nilikuwa nawapatia.
Aha.
Na wananiambia na nikawaambia hata nguo mkitaka viatu.
Aha.
So akija akiniambia sina viatu namwambia enda mahali fulani.
Yaani kuna mahali unawekeza watu mtu wa kuwasaidia.
Yes, namwambia enda mahali fulani upimwe kiatu, umwambie nitakuja kulipa.
Unasikia hapo mtazamaji, matendo mema. Mimi nashangaa na sisi wapendwa tuliokoka na tunaamini Yesu. Miaka mingi iliyopita nakumbuka nikiwa nimeandikwa na wamama na walikuwa mama wa kanisa. Miaka hiyo sikuwa naenda kwa kanisa mpaka walikuwa wananinyima sakura. Kama ni kunipatia wananipatia kidheri ya juisi. Naona kwao huko watoto wanakula sakura nzuri. Lakini hebu sikiza matendo mema. Yeye hajawaajiri, hakuna kitu wanamsaidia, lakini yeye anaamua kusimama na watoto wa yatima. Hebu angalia heaven vile ilivyoonekana. Tuendelee mtumishi.
Nataka nikuambie hiyo ya kutenda mema tumeambiwa katika Thesalonike wa pili 3 verse 13. Tusichoke kutenda mema.
kutenda Amen.
Wasikilizaji, nataka niwaambie msichoke kutenda mema.
Amen.
Wamama ambao mmeandika wasichana nyumbani, msiwatese.
Ni kweli.
Mungu anaona hiyo mambo yote.
Oh.
Kama hupatii msichana wako chakula, unamkataza akule, unamtesa, hiyo yote inaingia kwa roho ya Mungu.
Oh my God.
And you will give account before God.
Amen.
So wakati nilikumbuka huyo kijana ndio nilisema jina yake, alikuwa anaitwa Kalistas. Wakati nimesema Kalistas, nilisikia nimemwagilia mafuta, anointing.
Oh my God.
Anointing ikaleta amani kubwa sana, sijaipata amani kama hiyo.
katika mwili wako wote.
Yes. Nikasikia amani kubwa moyoni na furaha hata haijapatikana hata duniani.
Oh my God.
Hata sasa nikatamani niendelee kusimama pale milele na milele.
Amen. Amen.
Na ile anointing ilikuwa kubwa sana, ilifanya nisahau mambo yote.
Aha.
Nataka pia nikwambie, wakati nimeangalia ile screen niliwaambia, Wakati nimesema jina ya huyo kijana, niliona maandishi madogo sana, si kama ile ya madaktari yanaandikwa ovyo ovyo.
Unajua nyinyi mnawekaka vigovagovani, nyinyi nawajua sana.
Niliona maandishi mazuri sana kidogo imeandikwa sasa. Sikupea uwezo ya kusoma pale. Lakini nataka nikuambia ya kwamba ukifika mbinguni usijaribu kudanganya. Ile umetenda duniani utawakilisha mbinguni.
Hakika.
Na usiseme uongo ukiwa mbele ya Mungu. Maana ukisema uongo itakuwa ni mwisho wako.
Ni kweli.
Hiyo nawaambia ni waonye. Sasa mimi nikajua nimefaulu kwa hiyo, sikusema uongo. Anointing ile ilikuwa na sababu. Mungu anataka watu waende mbele zake wakiwa watakatifu kabisa.
Ni kweli.
So sasa nikajua niko ready kuenda mbele ya Mungu. Na wakati nisikia niko ready kuenda mbele ya Mungu, kwanza niliangalia pale ile screen imeishia. Pale imeishia naona mwanya. Pande hii na pande ya right naona mwanya. Na kule ndani kabisa naona mwangaza sijawahi ona tena.
Ni kweli.
Pande hii pia naona mwangaza, utukufu mkubwa sana. Mungu ni mwangaza.
Hakika.
Na wa mwangaza wake ni utukufu mtupu.
Oh my God.
Na nataka
Niliambia watazamaji wakati yule mtu ambaye alikuwa ananipigia simu siku nyingine, alikuwa profesa. Alinipigia simu akaniambia, mchungaji, ningetaka uniambie Yesu ako na kara gani? Sasa nikamwambia Yesu, mimi katika experience kumuona si kuona kara yake. Ila kile kitu ambaye naweza kusema kamili ya Yesu Kristo, yeye ni utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa maana nilipomwangalia wakati alipokuwa ananiaga, nilipomwangalia vizuri, niliona uso wake uwezo kaeleza ni uso karagani. Kwa maana yeye ni utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
So mimi niliona ile utukufu. Hata mimi apostle siambie watu niliona Mungu ama Yesu. Niliona mwangaza hujawahi onekana tena. Pande hii na pande ile.
Yes.
Na nikaona hiyo mwangaza inanikaribia kwa ile ukuta. Sasa nikajua nakuja kuhukumiwa.
Hakika.
Na sikuogopa, nilikuwa nimetoka kwa maombi.
Ni kweli.
Na ilipokuja karibu, mimi nilisema, Mungu, nimetoka kwa maombi, nimetubu dhambi zangu zote, na msikize vizuri. Nimetubu dhambi zangu zote, nimesamehe wale wote nilikosea.
Hakika.
Na ni wale walinikosea pia nimewaambia nimewasamehe. Sababu after maombi yangu ile nilienda 21 days, nilichukua simu yangu. Kila jina pale ambapo nilijua tumekosana na mtu, nikaandikia message. Nikamwambia tulikosana, nisamehe. Ulinikosea, nimekusamehe. Nataka niwaambie kuna jambo ambalo tunachukulia holela holela. Usipomsamehe mtu, hakuna mbinguni unaenda. Yesu ndiye alisema hayo maneno.
Hakika.
Unless you forgive, my Father in heaven will not forgive you.
Amen.
Hiyo nataka niwaambie yule anasikia nyumbani ama pahali popote, kama una mtu amekukosea, umemkosea, muombe msamaha wakati ungali upo hai.
Amen.
Maana ukitoka kwa hii mwili, hakuna kitu ingine inatendekanga. Kama unajua una dhambi umetenda, tubu wakati uko kwa hii mwili.
Amen.
Ukishaondoka hakuna kutubu.
Hakika.
Kuna siku inakuja toba haitafanya kazi tena. Kuna siku inakuja maombi haitafanya kazi tena yako.
Ni kweli.
Ukishatoka kwa hii mwili.
Amen.
So wakati glory ya Mungu imenikaribia, sasa nikajua hata huwezi toroka, na wale watu walinibeba hawezi, siwezi niwaone niwaambie wanitoe pale.
Walienda.
Sasa nikajua sasa ni mimi nahukumiwa either mbinguni ama jehanamu. Lakini rohoni nilikuwa na amani. Nilikuwa najua na jehanamu siwezi iona.
Ni kweli.
Wakati nimesikia sasa ni mara ya mwisho, vile tu hapa ulimwenguni serikali zinambianga mtu kotini, una jambo la mwisho la kusema kabla uhukumiwe. Nikakuja kwa mawazo yangu, nimeambiwa ama nina jambo ya mwisho ya kusema. Msikilizaji wangu, nilisema kwamba Mungu, mapenzi yako yatendeke.
Yatendeke.
Na unakuja hata maombi ya Yesu akienda kufa alisema mapenzi yako Mungu yatendeke.
Amen.
Nataka uweke hiyo kwa maombi yako kila siku.
Ni kweli.
Ambia Mungu mapenzi yake yatendeke.
Hakika.
Haikuwa mapenzi yangu Mungu nikufe, sababu wakati hata kama sijamaliza kusema yatendeke, mimi nikajiona niko kwa mwili tena.
Ukarudi immediately.
Hata sikujua nimerudi aje Apostle. Kwenda nilisikia nimeenda, hata nikaona
Ukienda.
mawingu ya white, nikaona nimeikanyanga. Kwenda niliona nikienda, lakini kurudi hata sikujua nimerudi aje.
Immediately. Amen.
Ile tu niliona ni kwamba nilikuwa nimeshikwa na mapasta watano.
Sasa ukifunguka sasa macho yako.
Yes, nikaona nimebebwa na pastors watano, wananikimbiza,
Alafu kwa hapa mapasta watano utapataje experience yale mambo matano? Tithe, mambo kama hiyo.
Oh, bado nikiwa mbinguni, nikiwa nimegojea pale kwa ile ukuta, kuna mambo nilifunguliwa mengi sana.
Oh, kwa hivyo wakati uko mbinguni ndio unafunguliwa.
Yes.
Oh, okay.
Ndio nilifunguliwa nikiwa pale kwa ile screen hapo kwa hiyo ukuta. Nikigojea sasa niambiwe na niende nikahukumiwe. Nataka niwaambie mambo ambayo tunachukulia ovyo ovyo. Ni mambo ya muhimu sana mbele za Mungu.
Ni kweli.
Ya kwanza nimewaambia matendo mema. Kukumbuka wajane, kukumbuka watoto yatima, na kukumbuka watu maskini.
Ni kweli.
Nataka nikuambie Lazarus hata hakuwa mtu mzuri sana. Alikuwa anakula tu makopo pale kwa ule mtu tajiri. Hata Lazarus hakuwa amehubiri kwa crusade, lakini alienda mbinguni.
Amen.
Yule tajiri hakuwa ametukana mtu yeyote. Hakuwa ameiba hata bibi ya mtu yeyote. Hakuwa ametenda kitu, lakini alisahau Matendo mema.
matendo mema.
Tunaweza fikiri tunaenda mbinguni, lakini matendo mema ile itakupeleka mbele ya Mungu hauna.
Mtazamaji, si mnaona vile anakaa chini? Huyu anaishi kwa kitanda miaka 5. Yesu akamponya mwezi wa 11 tarehe 9 akiwa akiangalia Safina TV. Na unaona vile anakaa chini. Wacha endelee tu, tutatoa hiyo testimony.
Hiyo ni kweli, hiyo apostle amekuambia. Sasa nataka niwaambie ya kwanza ni kutenda matendo mema. Ya pili ni maombi.
Maombi. Kwa hivyo ya kwanza tujifundishe sasa, ukiwa unaangalia ile kioo ambayo sasa ulikuwa unaangalia pale.
Maombi.
Sasa ulifundishwa jambo la kwanza, matendo mema.
Yes, watu watende matendo mema.
Na naomba mwelekezi wangu unaandika hapo matendo mema.
Alafu maombi.
Jambo la pili, maombi.
Yesu maisha yake mengi sana, hata miaka yake mingi alitumia kwa maombi.
Amen.
Alafu kesha,
Jambo la tatu, Kukesha tukiomba.
kwenda kesha. Yesu alikuwa anaenda kesha usiku kwa mlima, kukesha kuomba mpaka Mungu Baba anampa nguvu.
Amen. Na vile akioja corona ishe, hiyo kesa utaiweka hapa mara nyingi.
Msikilizaji, kama huombi, kama ukeshi, mimi experience ile nilipata pale, sidhani unaenda mahali popote. Ni kukuonya na kuonya sasa.
Ukweli.
Jambo ingine nilisikia pale Ya nne ni utoaji wa tithe.
La nne. Kutoa tithe.
Tithe ni fungu la 10.
Oh my God.
Na hiyo Mungu anasema ni takatifu kwake, na kitu Mungu ameita takatifu usicheze nayo.
We tithe.
Tithe ni takatifu.
Amen. Amen.
Na kama ukiiba, Mungu anasema amekulaani.
Ukweli.
Na Mungu akikulaani hakuna dhabihu inaweza kukutoa pale. Hakuna kitu unaweza tenda utolewe kwa hiyo laana. Umelaaniwa, na hata alisema you are cursed with a curse. Kwa hivyo msikilizaji, na kuomba wakati ungali uko hai, unaweza ongea na pasta wako akuonyesha vile unaweza redeem tithe kama utoangi.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi tangu ni kitambo hata niandikwe kazi nipate kamshahara ka 1,000. Nilikuwa natoa ka 100. Receipt yangu ya tithe ilikuwa napewa ya 100.
Ni kweli.
Mpaka wa leo mimi naendelea kutoa tithe.
Alikuwa kwa kitanda miaka 5, alikuwa ananiambia, na ye ni mgonjwa, anaenda mahospitali na anatumia mamia ya mapesa, lakini hakusahau tithe, maana mshahara wake haukukatwa. Tuendelee.
Nataka niwaambie mimi nikiwa Ya tano ni kuenda kanisani ukiwa umechelewa.
Hiyo ni la nne. La tano. Ala la la la. Kutoselewa church.
Kanisa ni hekalu ya Mungu. Na hata wakati Mungu aliambia Musa sanduku ya Torati iwekwe pale, alisema hekalu yake watu wasicheze nayo. Na akiwaita waambie kesho tukutane, anawaambia saa ile watakutana.
Revelation sijui ama ni 20 ama ni 22 inasema, 16 inasema ati Yesu ndiye alisema, mimi Yesu ninemtuma malaika wangu aitangulie kanisa.
Yes.
Kwa hivyo kanisa liko na malaika wake.
Huyu malaika anafikaga pale kwa gate ama kwa mlango wa kanisa saa 4, kama Reverend mchungaji anatangaza saa 4. Yeye ndiye anawekaga nini? Register. Unaingia saa ngapi? Sikiza hapa experience ya heaven. Aha.
Sasa vile niliwaambia serikali ya mbinguni ina masharti yake, jinsi vile kuna masharti hapa duniani.
Ukweli.
Hapa tunaambia tuende kazini saa 2. Wale wanaiba masaa ya serikali, shauri zenyu. Heri mbadilike leo.
Oh my God.
Mimi nilikuwa naiba masaa ya serikali mingi sana.
Okay.
Lakini wakati nimerudi, mimi nilikuwa nafika kazini saa 1:30.
Amen.
Ili nisiibe masaa mengine hata kidogo.
Mchungaji sasa ukaingia kwa mwili.
Sasa nikaingia kwa mwili, nikaona wananipeleka hospitali na nikakimbiza hospitali. Daktari wakakataa kunichukua sababu waliona hapa hakuna kitu.
Okay. Ukifungua uliniambia kwamba ulipoingia kwa mwili, kwa maana tulirudi nyuma, kwa maana hiyo point ya matendo ilikuwa inasahaulika.
Yeah.
Uliniambia kwamba ulipofungua macho baada ya kutoka heaven, ulikuta unezingirwa na mapasta matano.
Yes.
Aha.
Wakinipeleka kwa gari, wanipeleka hospitali.
Aha.
Na sasa kijana yangu alikuwa hapo, my firstborn.
Aha. Aha.
Alikuwa ananipiga piga huku kuniuliza, baba unanisikia, baba unanisikia? Sababu walikuwa wameona sipumui, wanaona hakuna kitu, nimekauka.
Aha. Aha.
Kwa hivyo nilikuwa nimeenda. Biblia inasema katika Yakobo, mwili bila roho umekufa.
Umekufa.
Kwa hivyo nilikuwa nimekufa, roho yangu haikuwa hapo. Wakati roho yangu imerudi ndio nimekuwa hai tena.
Ukweli.
Na nikaanza kuona gari tena, nikaanza kuona hao mapasta.
Haya, ulijuliaje ni masaa mawili?
Wao ndio waliniambia nililala pale chini masaa 2.
Aha. 2 hours.
Lakini mimi kwenda na kurudi, hiyo experience niliona ni sekunde 5 peke yake.
Amen.
Na ndio naambianga watu, God created time but he lives out of time.
Aha.
Yes.
Huyu ndiye Mungu. Hebu aombee na Mungu atakubariki mchungaji.
Amen. Msikilizaji, hebu tufunge macho pahali tulipo.
Aha. Aha.
Nataka muamini ya kwamba Mungu atasikia maombi yetu.
Hakika.
Mungu yuko hai na anasema atatutendea makuu.
Hakika. Amen.
Acha tuombe.
Yes.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele yako saa hii.
Yes. Yes, Lord.
Mungu, nilikuona mbinguni na nuru yako na utukufu wako.
Yes. Oh my God.
Najua wewe ni yule jana, leo na hata milele na hubadiliki.
Amen.
Ulitenda mema Yesu.
Yes.
Uliponya wagonjwa Yesu.
Amen.
Mimi mwenyewe umeniponya Yesu Kristo.
Yes.
Nilikulilia siku moja nikakwambia kwa kaburi hakuna sifa zako Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Wale wanasikia wakiwa wagonjwa hospitalini, nyumbani ama pahali popote Bwana, kwa gondoro zao, wakienda kaburini hakuna sifa.
Yes, Lord.
Waponye Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu ili wakasifu jina lako.
Oh my Father.
Na kushukuru na kuamini ya kwamba utukufu wako utawafikia na neema yako itawafikia.
Yes.
Wasamehe dhambi zao na hata zangu nisamehe Bwana Yesu, ndiposa siku moja nitakuona mbinguni tena Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Nasema ni asante maana unatupenda, ulitukufia msalabani.
Yes.
Damu yako bado inatiririka Yesu. Damu yako bado ina nguvu.
Yes.
Ikatende maajabu hata hapa kwetu Kenya. Biblia inasema kila goti litapigwa mbele yako.
Yes, Lord.
Hata hii spirit ya COVID, spirit zinakuanga na magoti.
Yes.
Na amuru saa hii COVID ipige magoti mbele ya Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus I rebuke and cast it out.
Yes, Lord.
Haitatudhuru sisi watoto wako.
We thank you, Lord.
Haitatudhuru sisi watoto wako Yesu. Nasema ni asante Yesu kwa kunileta hapa.
Yes, Lord.
Nimekaa sali moja. Utanipa masaa mengi ya kukaa na miaka mingi ya kukuhubiri.
Yes, Lord.
Nasema ni asante Mwenyezi Mungu hata kwa Apostle Mureithi na jamii yake.
Yes.
Wabariki Mungu wangu.
Yes.
Wape mafuta mabichi Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Wakaweze kufikia wengi Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Ili watu wasiende Jehanamu. Jehanamu ni kubaya Bwana. Kuna kusiaga meno, kuna kilio na ni milele na milele.
Yes. Yes, Lord.
Mbinguni kwako kuna amani.
Yes.
Saidia Apostle aendelee Bwana Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Mpe nguvu Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Provide what is needed, my Father. Provide in the name of Jesus Christ.
We thank you.
I thank you and I believe, my God, you have heard me because you have always heard me.
Yes.
I pray this and I believe in Jesus' name.
Amen.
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 Amen.